Yes, ndugu mtazamaji Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex Alkane, na leo katika exclusive interview mimi naishi na familia one of the Ga Power TV, au nikisema kwamba legendary wa muziki ya Ken Dullo. Amini kuwa watu mnamfahamu, na leo ni full story kupitia Ga Power. Mashabiki zetu, shukrani kwa kuwa mnazidi kutusupport na kutufanyia kitu ambacho ni kizuri sana. Behind nikiwa na Chance Kivuruge. Huyu hapa ni Mwamba the King OG. Here we go. Inakuaje?
Shwari bro, kwema?
Fresh mzima.
Ya, namshukuru Mungu.
Misha zipi?
Siko poa?
Mzima.
Ya.
Harakati zinasemaje?
Salamu ndugu yangu.
Siku zote akizungumzia kwamba Ken Dullo hajawahi kufeli hata kimavazi, inazungumziwa kipi kwa Ken Dullo?
Kufeli kiaje?
Kimavazi, kimuonekano. Amini kuwa umetupia fulani hivi afu watu hawaelewi, mshamba haelewi. Sasa unawaambiaje kwa nini unawekeza sana kwa mambo ya kuvaa hivyo?
Mi siwekezi kwenye kuvaa, ila mi ni mtu ambaye napenda kuwa na mi napenda kuwa ni shine, napenda ning'ae muda wote.
Okay.
So sipendi kuwa mchafu mchafu bro. Unajua msanii hutaki kuwa anytime hueleweki.
Au sio?
Yeah.
Unataka kuwa show love kama vijana ambao sasa hivi ni wasanii ma underground ambao wanaichipuka, wajue kwamba wajifunze kupitia wakubwa. Au
Tuseme hivyo, lakini pia kila mtu huwaga na hali yake mwenyewe anayoipenda. So hivyo.
sio?
Yeah.
Mr. Pambio. Unajipambia kwa mwili.
Kuvaa ni kitu cha kawaida brother. Yeah, kuvaa ni kitu cha kawaida. Yeah. Mimi sipendi kuwa kinyonge. Yeah, hapana.
Sio?
Yeah.
Right now kazi zinasemaje?
Kazi ilikuwa imestop kidogo, lakini kwenye mwezi huu wa 11, ya mwezi wa 11, 12 na kuendelea, nadhani kuna kazi zitakuwa zipo. I think kuna baadhi ya collaboration zimeweza kuachiwa, ila mimi sijaweka nguvu sana kwenye kusupport, kwenye kushare, ya kwa sababu ya vitu baadhi ambavyo bado.
Hivyo hujui kama unateka watu sana kupitia mziki wako, na kuna fan base wengi ambao like wanatoa comment nyingi, na mpaka sasa hivi nimefika right now wanataka kusikia exclusive interview na wapate ukweli kupitia wewe. Kwa nini inakutokana na hivyo? Na wangetamani kujua kwa nini umewachelewesha kuwapa ladha zao.
Mimi nadhani situation ambayo imetokea hapa nyuma kila mtu anaifahamu. Situation ambayo imetokea ilikuwa ni imeingiliana kwa sababu
Inaeleweka.
ilikuwa inabidi niachie kazi toka mwezi wa 9 ule, lakini nikawa nimepata msiba, so inabidi ni stop kidogo. Kwanza ratiba zangu ilikuwa inabidi ni hadi mwakani, lakini niona no, nitakuwa nimelaza kazi nyingi sana ndani. So mwezi wa 11 hapa FJ Blaze nitaanza kuachia moja moja. Yeah.
Sio? Okay, kwanza nikutakie pole kwa sababu ni inaeleweka na majungu ambayo alikukumba na mazito pia, kwa kuwa watu wote wanajua na kipi ambacho kilikutokea. Kwa upole sana.
Shukran bro.
Alafu actually kwamba labda tungetamani kusikia na kuelewa labda kipi ambacho kilimsibu mama, na labda changamoto zipi ambazo labda mama alikuwa nazo watu walikuwa hawajafahamu, lakini tulikuja kusikia tu msiba wa ghafla. Labda kwa historia fupi, labda mashabiki wako na mashabiki wa Ga Power wangetamani kujua mama ni kipi ambacho kilimsibu mpaka kumletea umauti.
Kawaida mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kuongelea masuala ya familia yangu kwenye media. Yeah. So ilitokea aliumwa kwa muda and then mimi sipendi tuongelee hizi story.
Okay.
Binafsi kwenye maisha yangu huwa sipendi kuzungumzia story ambazo ziliniumiza sana.
Ndio.
Kwa hiyo sioni umuhimu wa kuziongelea hizi. Yeah.
Poa, haina noma, lakini right now kuna kitu ambacho kipo sasa hivi na Ken Dullo sasa hivi ni mtu ambaye posti zinakuwa nyingi mpaka inafikia hatua fulani mashabiki hawaelewi. Hata pia mimi nimekuja kama vile mjumbe wa uwawi, lakini kuna kitu ambacho sitofahamu. Hivi why Ken Dullo huwa anamposti yule mwanamke sana? Hatujui, lakini anamjua mwenyewe kwa nini anamposti.
Mwanamke gani?
Ule ambao unamposti siku zote, Mahabuba, Pambio, nini?
Mimi nadhani atakuwa ni mke wangu. Mke wangu ndo namposti sana. So
Wapi unatuongopea? Hadi tumtaje, na wakati wewe kila siku tunaona posti zako, status views tunaziona, alafu pia kwenye ukurasa wako wa Facebook naziona mzee. Kwa nini uwaongopee mashabiki zako?
mimi nadhani navyoposti ni challenge.
Challenge.
Yeah.
Ila kuna picha unaziposti na kupitia challenge pia.
Zinaambatana na nyimbo za nani?
Nani?
Hizo.
Ni za kwako, lakini kuna nyimbo zingine ambazo nilikuja kuona ni kuhusiana na romantic fulani hivi. Kuna demo ambayo umezama kikweli.
Mimi nadhani nishawahi kuzama kwa mke wangu tu. So yeah.
Kwa mke wako tu. Mira.
She's just like a friend. Mira ni rafiki and ni mtu ambaye ana support kazi zangu, so kumposti ni kitu cha kawaida. Unajua mtu ambaye anapenda kazi zako hata wewe kumposti ni kitu cha kawaida. Yeah, na show love.
Au sio?
Yeah.
Una show love.
Yeah.
Why usishow upendo?
Sasa love na upendo kuna utofauti gani?
Si umeongea Kiingereza, mimi nimekwambia Kiswahili.
Basi
Tofauti upo.
basi hivyo hivyo.
Lugha.
Nafanya kuonesha upendo tu ya.
Au sio? Kuonesha upendo.
Yeah.
Na actually kuwa ni shabiki au ni fan au tuseme kwamba ni best friend au, lakini kuna kitu ambacho mashabiki hawaelewi kwa sababu kila ukimposti lazima uweke emoji ya love. Alafu isitoshe kwamba uweke nyimbo fulani kama si pambio ya kwako unaweka na romantic fulani ya nyimbo fulani. Hapo mashabiki wanadadisi kuwa Kenny Dullo kwa nini sio mwazi kutuelekeza na kutuambia kwamba tumepata shemeji mpya au vipi?
Wewe jamaa wewe umetumwa nini?
Mimi natumwaje wakati mimi navifuatilia vitu ambavyo wewe unavifanya kwenye ukurasa wako wa Facebook, WhatsApp, pia na mimi kuwa na nilikutembelea kwenye Instagram pamoja na TikTok vyote. Sasa hivi tuseme kwamba Mira Day.
Mimi labda niseme tu ni the way anavyoonyesha upendo kwenye kazi zangu na mimi najaribu kuonesha upendo pia.
Ila mna date.
Hapana.
Nina hizo hakika.
Huyo ni wewe sasa, kwa sababu
La kwa sababu gani Kenny Dullo? Yaani mimi niko hapa na kutaka nipate ukweli fulani kwa sababu wewe hata uzunguke wapi na mimi nishapata ukweli, ni kama vile uwasilishe tu shemeji mpya, shemeji Mira amekuja.
Mira ni rafiki yangu and sijawahi kufikiri kitu kama hicho kabla.
Ndio.
And then labda niweke kitu kimoja wazi. Mimi ni mtu ambaye huwa ni tofauti sana na watu.
Okay.
Mimi unaweza ukakagua simu yangu, unaweza ukafikiri na wanawake wengi the way ninavyowasilianaga nao.
Okay.
Kumuita mtu mpenzi, my love, sweetie ni vitu vya kawaida sana kwangu.
Ya kawaida.
Yeah, so mtu akimind cause nimepost nimeweka caption ambayo haieleweki, labda kuna makopa kopa. No, ni vitu vya kawaida.
Mr. Handsome.
Ni vitu vya kawaida sana kwangu. So watu wasicomplain hicho kitu.
Okay.
Yeah, she's just like a friend.
Like a friend. If it's need you, afu anakuhitaji kwa urafiki ukanoga mpaka akakuja kukupenda wewe. Sijui kama Ken unaweza kumwambia kitu gani, kwa sababu ni fani wako ambao hutaki afeli au hataki wewe ufeli, labda amekupenda seriously. Hey, unaweza kumwambia nini akikuapproach?
Hao ni masuala ya mbele sasa hapo.
Tunazungumzia kwa sababu ya nini? Kwa urafiki ndo kunaanza mambo mengi. Like she's like your friend. But labda ikafikia hatua fulani, labda akaingia stressly, akazama kwenye penzi lako au akakuhitaji. Like tunazungumzia ya kesho, lakini lisemalo lipo, kama lipo linakuja nyuma. Ni utabiri ambao upo sasa hivi tunazungumzia hapa, lakini labda kesho kutwa ikaje ikatokea. Labda kwa mtazamo wako kama Kenny Dullo, kipi ambacho labda unaweza kumwambia?
Basi tukae tusubiri ambao linakuja. Yeah. Tukae tunasubiri. Ulisema alisemalo lipo, kama alipo linakuja.
Linakuja.
Basi tukae tunasubiri tuone kama litakuja au vipi.
Unaona kama vile unaona kama umeingia kwenye 18.
Hamna, kwa sababu gani? Mimi sio Mwenyezi Mungu nijue mambo ambayo yatatokea mbeleni. Lakini kama nilivyokuambia, yeah, basi hivyo tu.
Sio.
Yeah.
Ila shemeji yako kaolewa.
Nani?
Shemeji yako
Mimi na mashemeji wengi bro.
wengi Mwasiti.
Shemeji yangu kiaje kwanza?
Si kupitia Mira, si rafiki yako?
Sasa ushemeji vipi jamaa?
Ushemeji upo.
Hamna, yule ni jirani, rafiki, basi hivyo tu.
Kwa nini? Kumbe ana vingi, kumbe ni jirani tena kumbe.
Ni rafiki wa rafiki yangu. Ya, ni rafiki wa rafiki yangu.
Ni rafiki wa rafiki yako.
Ya, kwa ni rafiki.
Ila ni shemeji.
Hamna, labda kwako.
Kwako wewe.
Hamna, sio kweli.
Au sio? Kwa Kenny akizunguka sana na kuzungusha watu kwenye kupanda milima na mabonde, ila kwa jicho la tatu watu wanajua kuwa Kenny azunguke aende wapi, ila ukweli tumeshaupata. Kwa maneno yako yanadhihirisha kuwa hata kama Siti ni jirani yako, hatukuwa tujui, lakini tulijua kama ni shemeji yako. Lakini like now tunaweza kusema kwamba oh, Mira ni mtu wako wa karibu,
Yaani mtu wangu wa karibu sana tu.
au sio? Na kwa nini Mwasiti asiwe sasa kama shemeji yako? Maana Mira ni mtu wako wa karibu.
Ukaribu unategemea bro. Labda niweke hichi kitu wazi. Ukaribu unategemea. Sio kila ukaribu wa mwanamke na mwanaume basi kuna mahusiano. No. Hapana, hicho kitu sio hivyo. Ukaribu upo, sometimes tunakuwa tunapiga story kuhusiana na vitu vingine tofauti, hivyo tu ya.
Nilifanikiwa kufanya exclusive interview na Mira. Akasema kwamba wewe ni mtu wake afu ni mpenzi wake. Sijui unazungumziaje.
Huyo ni yeye sasa.
Huyo ni yeye.
Yeah.
Kakupenda.
Ya, kupendwa jambo la heri, napenda pia.
Au sio?
Yeah.
Umependa pia.
Na
Jamani, Kenny Dullo anapenda pia. Mimi niwaambia kwamba tutazunguka alafu tutafikia kwenye majibu sahihi. Mira pamoja na Kenny Dullo wako kwenye mahusiano na wanapendana, kwa sababu tulifanikiwa kufanya exclusive interview. Mira akasema amemzimikia sana Big Handsome. Alafu tukiangalia emoji za makopa kopa huko anatuambia ni fans au ni rafiki tu wa kawaida. Hapana, amezirisha kuwa wanadate.
mimi sijadhihirisha, lakini nimekuambia kupendwa ni jambo la heri, napenda kupendwa.
Anapenda kupenda alafu anapenda pia. Usahau.
Kwa nini nimchukie? Mimi sijawahi kumchukia mwanamke bro, mimi napenda wanawake.
Lakini Mira ana vigezo gani ambavyo ushindwe kumpenda au ushindwe umkwepe kwepe hivyo?
Mimi simkwepi. Mimi I think naongea kitu ambacho ni cha ambacho tuseme nahitajika nikiongea.
Kwa hiyo anajipendekeza kwako.
Hamna.
Kwa hiyo
Mira ni rafiki yangu wa karibu, tushafanya mambo mengi sana, so hivyo tu sijawahi kufikiria kuingia kwenye mahusiano.
okay, mtu wa karibu mengi. Au sio?
Yeah.
Amefanya vitu vingi hivyo tu, amemezea na mate.
Oya, twende mada zingine basi please.
Au sio?
Yeah.
Labda nizungumzie kwamba neno la mwisho la kushare na shabiki yako Mira au Mira mtu wako karibu, au kwa namna moja ama nyingine tuseme kwamba ni mtu ambaye pete na kidole.
Nampenda, ni rafiki yangu mkubwa, so nampenda tu ya.
Au sio?
Yeah.
Sijawahi kufelisha, this is Ga Power TV. Anampenda Mira, anampenda pia na anaelewa.
Kirafiki lakini. Yeah, kirafiki, usije ukaleta mambo mengine tofauti.
Au sio? Inaelekea.
Hamna.
Au sasa tusubiri. Na unampenda pia?
Nampenda like rafiki.
Au sio?
Yeah.
Okay, tuzungumzie utofauti wa Kenny Dullo sasa hivi kwa achana na vitu ambavyo vimetokea, si ndo yale yashapita, tugange ayajayo. Kenny Dullo, labda utofauti wa sasa hivi kwenda kufunga mwaka, utofauti gani ambao utaleta ladha fulani kwa mashabiki zake ambao walikuwa washamiss kitambo?
Mimi nadhani wakae wasubiri kwa sababu mimi huwa sipendi ku fake promise. Naweza nikawaambia kitu and then nikaja kuonekana au vipi punguani. Ametoa ahadi ambazo sio.
Okay.
Kikubwa kuombeana dua, kazi zipo na naamini watazipenda na watazipokea vizuri. Naomba tu support.
Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Ga Power ambao wanatufuatilia right now.
Tunawapenda sana, waendelee kutufuatilia kwa sababu bila wao hatuwezi kufika hapa tulipo.
Au sio?
Yeah.
Mashabiki wa Kenny Dullo sasa hivi nakuita Mr. Handsome ambaye anashobokewa na mademu.
Nawapenda and sitawa disappoint.
Okay.
Kazi nzuri zinakuja, kikubwa ni wao tuendelee kuombeana, kusapotiana. Yeah, bila support yao siwezi kuwa Kenny Dullo. Kenny Dullo hawezi kuwa Kenny Dullo bila shabiki zangu.
Au sio?
Yeah.
Na Dullo Genge umeiweka wapi?
Ipo.
Ipo.
Yeah, ipo.
Au sio?
Yeah.
Right now guys, tulikuwa na kipindi na Kenny Dullo na tuliongea mengi na mmesikia vingi kupitia exclusive interview ambayo tulikuwa naye. This is Ga Power, subscribe, like, comment. Utakuwa umeua behind nikiwa na Chance Kivurugu na huyu hapa ni Mwamba the Don OG, the King OG. Kama key nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.